Usikipokee, na ukikipokea usikinywe. Si zawadi salama, hasa ikiwa zawadi ambayo ni ya kimiminika, iwe maziwa, iwe chai, iwe maji, iwe juisi, lakini iwe pombe, ni zawadi ya maji ya kimiminika, hiyo zawadi itakuwa hatari. Sasa nikisema hatari, sio tu amefanya huyu aliyekuletea au kuna kitu kaweka. Inawezekana kanua soda na haijafunguliwa, au kanua kinywaji kikali lakini hakijafunguliwa. Inawezekana kampa mtu pesa tu, bwana mpelekee fulani chai au mpelekee maziwa akanywe au mpelekee uji juisi, iko salama kabisa. Lakini kwa sababu ameitoa Jumatatu saa 4, bimaana wewe uliyepewa hiki kinywaji, kama mizimu ilikuepusha epusha mizimu yako usinywe cha kimiminika katika ule muda, basi ukinywa hiki kimiminika kinaweza kukuletea shida, hata kupata maumivu makali ya tumbo kuanzia hapo hapo, na ikaonekana kwamba yule aliyekupa kimiminika kama aliweka kitu mle ndani ya kile kimiminika. Na inawezekana hata ukapelekwa hospitali na madaktari wakatoa ushahidi wa hivyo kwamba huyu alikula kitu kibaya. Kumbe ile saa sio nzuri kwa vimiminika, hasa ulivyoletewa kwa kushtukizwa. Hata kama kimiminika umeamua mwenyewe unajisikia kiu ya maji, Jumatatu ndio siku hasa, zingatia Jumatatu saa 4. Usinywe kimiminika ukiwa unatembea au ukiwa umekaa chini au ukiwa umesimama. Kaa chini unywe. Na ikiwezekana ndo muda usinywe kimiminika pasipo kuomba. Omba kwanza alafu ndo unywe kimiminika kile ili kikawe salama. Lakini inawezekana kunywa kwako kimiminika ukasababisha tatizo lolote la kiafya, hata la kukuondolea uhai hii Jumatatu. Kwa hiyo ikiwa zawadi ndo kabisa acha. Aliyetoa sio mpaka akuwekee sumu, sio mpaka akuwekee madawa yoyote. Ametoa kwa moyo mmoja, moyo mkunjufu, lakini kunatengenezwa uadui baina yenu wewe na yeye. Huyu katoa kimiminika kama zawadi kilichokuwa salama kabisa, lakini kwa sababu saa iko ni saa ya 4 Jumatatu, ni muda wa maangamizi kwa vitu vya maji. Kwa hiyo katika hatua hiyo, wewe unapokunywa kile kinakuletea shida, alafu ile shida baada ya kukaa sawa ionekane kwamba huyu aliyekupa kimiminika alikutegea kitu, muingize uadui pale. Unaelewa vizuri? Ni kutokana na ushahidi unaoanzia saa ya 3 ambako kuna njama za fitina na uadui na uchawi. Lakini hii saa ya 4 sifa yake ni kifo ya Jumatatu. Kama sifa ya Jumanne saa ya 4, samahani kidogo na changanya changanya. Saa ya 4 Jumatatu sifa yake ni kifo. Sasa kama sifa yake ni kifo na saa iliyotangulia ya 3 pale Jumatatu sifa yake ni fitina na uadui, uchawi, kwa hiyo inakuwa imekopi aliyetangulia na aliyefuata. Kwa ukipata kimiminika katika masaa haya alafu kikakuletea shida, lazima kilete uadui. Kwa ukisoma kwamba usipokee na ukanywa, hata wewe pia usitoe kimiminika katika ule muda, japokuwa imesemekana Jumatatu siku nzima usitoe chochote. Ina maana unaweza kumpata mtoto wako kimiminika na akanywa, alafu akajisikia vibaya na baadaye akaona mama huyu alikuwa anipendagi au baba huyu alikuwa anipendagi, na ukiwa wakambo ndo kabisa balaa. Kwa hili tunataka ulizingatie. Lakini ufanye nini sasa pia katika kujiepusha wewe mwenyewe? Kama uko kwenye mazingira ya nyumbani na una maradhi, uko nyumbani na una magonjwa, una maradhi yanayekusumbua katika huu muda, zoezi kidogo ni gumu kwa siku ya Jumatatu, zoezi kidogo ni gumu.
Maana yake kama unataka kujitibia inabidi usubiri mpaka saa 4:30 ya Jumatatu, halafu uchukue maji uweke chumvi ya mawe 7 hadi 21, halafu uwe na madungwa. Nimeharibu mitambo. Haya, uwe na madungwa. Hii mafuta yetu ya miti ya madungwa haya ukishakuwa nayo utatia kwenye ile ndoo ya maji kichupa kimoja. Ukishatia kwenye ndoo ya maji, lakini kichupa hicho kiwe na wastani wa ndoo ndogo ya maji na isijae, iwe nusu, ili uweze kuweka kichupa kimoja kwa hii siku ya Jumatatu, ili usiweke mengi. Sawa? Kwa kuwa maji yenyewe siku hiyo ni hatari. Sasa mimina kichupa kimoja cha madungwa ndani ya ile ndoo, naweka chumvi ya mawe kuanzia mawe 7 hadi 21. Halafu uoge yale maji, lakini uyaoge kwenye beseni. Yaani uwe ile ndoo umeweka pembeni, halafu unaingia kwenye beseni, halafu unajiogesha ili kujiwekea usalama. Manake kama enzi ya zamani tungesema ukayaoge njia panda, ambayo ilikuwa kutoka nyumbani kwako njia panda ya kwanza ukaoge, lakini kutokana na wakati tuliokuwa nao ni jambo haliwezekani kwenda kuyaoga ya maji njia panda. Sasa oga kwa kukaa kwenye beseni lililokuwa lina nafasi, ili ukishayaoga tayari yale maji, lakini usitumie sabuni wakati unaoga. Ukimaliza uyachukue yale maji ukayamwage kwenye ardhi, hasa ikiwa njia panda itakuwa bora sana, ili kwa ajili ya kujitibu, kwa ajili ya kuondoa nuksi, kwa ajili ya kuondoa mikosi, kwa ajili ya kuondoa fitina, na hasa kama unasakamwa sana, unasakamwa mno na maneno ya fitina, uchawi, umbea, kila mtu anakusema wewe tu ubaya, kwa unataka kusafisha vizuri, basi chukua mafuta haya ya madungwa, anza kuchukua karatasi nyeupe isiyokuwa na maandishi, andika majina ya wale watu ambao unajua wanakusema ubaya kila kukicha. Andika majina yao. Ukishayaandika majina, hapa chini andika namba 66, ziwe mara 6, iwe mara 6 hadi 9, utategemea na wewe. Kwa hiyo ikiwa 9 itakuwa kila mstari namba 6 iwe 9 kama nafasi ipo. Yaani kila mstari unaweka 6 6 6, alafu unashusha mara kushuka chini ije mara 9. Kwa hiyo ukihesabu kwa hivi ni 9, ukihesabu kwa hivi 6 6 zinakuwa 6. Ukishaandika majina yao, chini ya zile namba unasema nawafunga mdomo fulani na fulani, wasinifuatilie hawa watu, wasiniseme vibaya, wanisahau katika midomo yao. Unaandika pale. Ukishamaliza sasa, kama una fitina hiyo ni kubwa, maanake ukishamaliza kuandika hii karatasi unaipakaza mafuta ya madungwa. Ukishaipakaza mafuta ya madungwa tayari, mtihani kidogo Mtihani kidogo. Kama kuna zizi la mbuzi au kondoo jirani, ile karatasi yako unaweza kwenda kuichomeka kwenye mavi ya hao mbuzi au kondoo, sio ng'ombe. Hasa kabisa kondoo ndio anafaa. Itakuwa umefunga kabisa huo mdomo, umeufunga hasa, hiyo fitina umeiharibu. Tunawaelekezeni dawa tiba, sio uchawi. Hizi ni tiba za kujisaidia. Kwa maana kama jirani kuna mtu anafuga kondoo au wewe mwenyewe unafuga kondoo, alafu unajua mavi haya ya kondoo yanamwagwa pale, Hii karatasi yako ukishaandika majina ipakaze mafuta ya madungwa, lakini ukishapakaza mafuta ya madungwa, kabla kwenda kuiweka kule usiiunguze hii karatasi, ila weka makaa ya moto. Halafu umeshapakaza mafuta, umeshaandika, wakati unaomba unaishika hivi, unaikaanga kaanga kwenye moto, unasema nafunga mdomo wenu, hii midomo yenu kunitaja mimi iwe mzito kama unakaa moto mdomoni. Alafu unaikunja unaikunja, nenda kaichomeke kwenye sehemu ambako kuna mavi ya kondoo, itakuwa bora sana kuliko hata ya mbuzi. Sasa kama umekosa sehemu yenye mavi ya kondoo utafanyaje? Swali linakuja. Kama umekosa sehemu iliyokuwa na mavi ya kondoo, basi tumia hii karatasi kwenda kuificha sehemu, yani kuichomeka sehemu ambayo si rahisi mwanadamu kugundua, na lakini kuwe na njia panda. Kama kuna daraja sehemu na unaweza ukapita chini ya daraja ukaenda ukachomeka, ni vizuri. Kama hakuna daraja, nenda katafute labda kwa wale wa vijijini kuna vile visima vilivyokuwa sasa watu waende kuchota maji, unaweza kwenda kuitupa pale. La sivyo kama kuna mahala ambako unakuta kuna kaburi moja na watu hawaitembelei hiyo kaburi, unaweza kwenda kuichomeka hapo. La sivyo unaweza kwenda kutafuta sehemu ambako kulikuwa na historia ya ajali kubwa, kwamba hapa paliwahi kutokea ajali kubwa, watu wakafa. Sasa pamekuwa kama kumbukumbu lile eneo. Kwa hiyo ukifika unaenda pale unatafuta sehemu pa kufukia ile karatasi yako na unasema hapa paliwahi kutokea tukio, na kama unakumbuka tarehe na siku unataja, lakini mpaka leo hii hakuna mtu anayepita hapa. Wanayo kumbukumbu katika hili, lakini hakuna mtu anayefunga safari kuja kupakumbuka hapa kupatafuta. Kwa kama pamesahaulika na watu wamesahau kama kuliwahi kutokea tukio hili, wanapita na kila mtu anapita na yake, na wale yani unasema wale wanayejua wanajua, lakini hawapiti wakipafuatilia, na wale wasiyejua wanapita wakiwa wanapita na yao. Basi nataka na mimi nisikumbukwe, nisifuatiliwe katika hili, hasa ile fitina. Hata ukiwa na vikesikesi unaweza kutumia hiyo. Tuko sawa sawa? Bado tuko kwenye saa ya 4, lakini hayo maandalizi yaanzia kwenye saa ya 3 na ya 4 ili utimize hili. Lakini imeshindikana hili lote, tafuta kitambaa cheusi kinachokanyagwa njiani, ifunge ile karatasi yako, nenda kaitupe baharini. Kama uliko hakuna bahari, katupe kwenye maji yasiyotembea, yani isiyo maji ya mto. Kama hakuna, katafute mgomba wa mdizi. Jamani, kote huko utakosa mgomba wa mdizi ambao unaweza kupenyeza pembeni, lakini ule mdizi wenyewe umeshatoa toto tayari, yaani umeshatoa mkungu wa ndizi, unaupenyeza pembeni, unaweka ile karatasi iozee pale. Kama hakuna, katafute kisiki, mti uliokatwa kumebakia kisiki na hujachipua, chini ya kile kisiki kafukie. Hizi dawa za mila jamani, si uchawi, ni mila, mila na desturi. Tumia hii madungwa, itakusaidia kwa hilo nalokuelekeza. Muda ndio huo, Jumatatu tumia saa 3 na saa 4. Tunasonga mbele. Saa ya 5 hii Jumatatu atakuwa Shamsi. Huyu Shamsi atakuwa mwanamke. Kama tulivyosema, Shamsi mwanamke naye hana watu katika alfabeti A mpaka Z, hana herufi anazoziongoza. Ila saa ya 5 hii yeye huyu Shamsi atakuwa anatenda nini katika hii siku ya Jumatatu? Atakuwa anafanya taarifa za pesa zilizokuwa hazijakamilika. Atafanya michakato ya taarifa za pesa ambazo haziko kwenye mstari ulionyooka, ni zile 50 kwa 50, upate au ukose. Yaani unaweza ukapata taarifa ya pesa Bwana uko nyumbani, basi nitakuja na kuletea pesa yako, alafu hajaja. Au anakuja anakwambia, unajua nilikuwa nikuletee pesa yako, lakini baada ya kutoka hapo njiani bodaboda ndo kanifanya hivi, basi mwenzangu naomba hata unisamee. Yani hivyo. Yani ile saa 5 Jumatatu kuahidi, kupewa taarifa ya kuahidiwa jambo fulani linatimia alafu lisitimie, ndio sifa yake. Sasa ukiwa na Smart Cleopatra